Ni nani na nimekukosea nini? Na unataka nini kutoka kwangu?
Mimi ni jitu la kushikashika. Anaopita katika anga zangu, katika njia zangu, namshikashika. Umenielewa?
Naomba uniache.
Takuachia usijali. Ila ni pindi tu nitakapompata bibi harusi wangu.
Lakini mimi nahusiana vipi na bi harusi wako?
Wewe ndio mwali, yeye ndio bibi harusi. Simba.
We Jimmy. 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 We Jimmy.
Naam dada.
Kama hivyo.
Hamna, niambie.
Jimmy mdogo wangu, unaonekana uko kwenye mawazo sana. Hebu niambie, kipi hicho kinachokufanya uwe kwenye mawazo kiasi hicho?
Yaani dada, kweli nina mawazo. Yaani majuzi kati tu hapa ndo tumetoka kumwokoa Chidi. Leo hii tena dada Husna amepotea. Hata sielewi.
Usijali mdogo wangu, ndio kapotea. Mbona kina Chidi nao walipotea lakini tumewapata. Kama kina dada Husna wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, tutawapata nao. Hebu jaribu kutoka kwenye hayo mawazo kama hayo mdogo wangu.
Najaribu lakini hapa kijijini kwetu hali imezidi kuwa mbaya sana.
Usihofu mdogo wangu. Toka jana hujala chochote. Hebu ngoja basi nikakuangalizia hata kitu ukale, maana najua hapo ulipo kwenye hali mbaya sana.
Hapana dada. Hebu ngoja nikamwangalie Chidi, maana hata sijui hali yake huko ikoje. Ila nitawahi kurudi mapema sana.
Oh, Sabra.
Shem.
Mambo.
Poa sana.
Uko poa?
Uko poa sio?
Naweza nikasema niko poa ila sio poa sana Sabra.
Da, najua linalokusibu ila pole sana.
Sabra, wewe ni rafiki yake na Husna. Lakini mwenzako nakosa usingizi. Naiona kabisa taswira yake ikinijia na akihitaji msaada wangu.
Usiwaze Shem. Mbona tutamtafuta na tutampata tu. Sema mtu alochanganikiwa zaidi ni kaka yake Kilato.
Oh my God. Namwombea tu Husna huko aliko abaki salama. Lakini ninachofia mimi ni ghadhabu ama hasira za kakake Kilato kunishukia mimi.
Hawezi kukuporomoshea hizo ghadhabu zake kwa sababu hata kule msituni mlikuwapo wote mkimtafuta.
I think hiyo inaweza ikasaidia na inaleta maana pia. Sabra, mimi nikuache.
Sawa Shem, ngoja mimi nifike zangu hapo juu, nilikuwa naenda kumsalimia Abi.
Oh, kwa Abi huyu hapa.
Eh.
Poa bwana.
Aya Shem, kwa heri.
Poa.
Unayoyapitia. Pole sana kwa hayo, ila nimejaribu kuzunguka ndani ya kijiji hichi na hata nje, lakini sijafanikiwa kujua chochote kile. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu, lakini nimeshindwa.
Igo, unajua ila kupotea kwa Suna limekuwa la tofauti sana, linauchanganya sana ufahamu wangu wa akili. Alafu kitu kingine Igo, hivi majuzi tu ndio nimempoteza mdogo wangu na kumpata. Eti leo tena katika nyumba yetu mdogo wangu wa kike hayupo, amepotea. Tunapaswa kuelewa hili sio la kijiji Igo, hili ni la kwetu. Lazima tufanye kitu, hatuwezi kukaa tu kama hivi Igo. Na mimi hata wazazi huko walipo hawalifurahii hili. Napaswa kuhakikisha nafanya jitihada Igo.
Nimekuelewa Kamkubwa.
Hili sio la kijiji, ni la kwangu Igo.
Kamkubwa mwenyewe pia vile vile sijalikatia tamaa, na nitajaribu na nitaendelea kuhakikisha nazunguka kila kona, kwani hata mimi yule ni dada yangu. Inaniuma, yaani inaniuma. Nitafanya juu chini nihakikishe nampata.
Amini.
Nitapambana.
Musa, inawezekanaje sisi kuwa kama hivi? Kwa sababu mimi yani mimi mwenyewe naona kama naota.
Da, sikijui vyema kijiji chenu na wala hata sura dadako sitambui, lakini nahisi dada yupo sawa. Amini hilo Chidi.
Musa, hivi unajua sisi wenyewe kuwa hapa ni bahati, yaani ni kama bahati vile. Hivi wewe ulitambui hilo? Ah, Jimmy.
Vipi jamangu?
Safi vipi?
Poa kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaonekana mshikaji wangu.
Nipo.
Karibu.
Asante.
Jimmy, karibu.
Asante. Chidi, hizo fikra za kwamba dada yupo salama ziondoe kabisa. Mimi nina imani, nakuwa na imani kwamba dada yupo salama.
Jimmy, naumia sana. Ila sema nini? Ushauri wako wewe niwe naukubali sana.
Sawa, nashukuru sana, ila usiwe na hofu.
Basi Jimmy, haina shida rafiki yangu.
Jana huwezi amini, chakula kwa kushuka kabisa, na maisha yangu kama vile yamevurugika kabisa.
Ni kweli unayosema?
Amini nachokwambia.
Baby, pole sana kwa yale uliyopitia.
Na
Najua unanipenda sana na mimi nakupenda.
yes.
Wakati nilipokuwa porini nilihisi labda sitaweza kukuona tena. Lakini Mungu ni mwema, leo tupo pamoja.
Baby, kweli upendo wetu una nguvu sana, ila baby, twende mbele turudi nyuma. Kikwazo kikubwa kwenye mapenzi yetu ni kilato. Unaelewa?
Baby, siwazi. Nitaliweka sawa tu.
Amna baby, usichukulie rahisi hivyo. Wakati nimepotea baby, nimekutana na kilato kidogo vya nitokoromewa, na kingine mimi niko tayari kwa kila kitu kuhusu wewe, bora nife, lakini kuhusu kukosa wewe nitakuwa na wewe kwa njia yote na hali yote.
Baby.
Long time kuwa lonely, lonely, icon, iPhone, high life, machinjio, knife, kusaka kadem, kataipu yangu hasla.
Hutaki kurudi kijijini kwenu kabisa?
Amini ninachokwambia shangazi. Tamani hata kurudi. Hapa kwako nina siku mbili na nimejisikia faraja kubwa sana. Sitamani kurudi.
Irene mwanangu, unavyoonekana ni mtu mwenye shida kubwa sana. Naomba uniambie haswa nini kinachokusibu.
Shangazi, pindi na umri wa miaka 4 wazazi wangu waliaga, na katika familia ya baba yangu walikuwa wapo wawili tu, baba yangu na shangazi yangu. Kipindi hicho nilikuwa na umri mdogo, sikuweza kuachiwa mali. Hivyo basi shangazi yangu alipewa majukumu ya kunilea mimi. Nilipofikisha umri wa miaka 12, shangazi yangu alinitumia mimi kama chombo cha kupata kipato. Toka baba yangu na mama yangu wafariki, sijawahi kupata malezi ya wazazi. Shangazi yangu.
Basi mwanangu, basi mama, usilie. Umefika nyumbani mwanangu.
Adamu, mambo?
Poa, mambo.
Poa kabisa, niambie.
Mzima? Poa tu.
Unaelekea wapi huko?
Kwa naelekea kina Zuu hapo, kwani nini?
Naomba basi unisikilize hata mara moja tu.
Ndio nakusikiliza.
Adamu, unajua nimetokea sana kukupenda.
Unatokea kunipenda?
Yeah.
Kwani hujui kama mimi mwanafunzi?
Hata kama Adamu, naomba ujue kwamba mimi nakupenda. Nina hisia pia, na sijawahi kupenda mwanaume yoyote zaidi yako. Adamu, nakuona mara zote unapita, kila muda nakuona. Ili hisia zangu ziko kwako Adamu. Naomba unielewe hata kidogo tu.
Ah we, hilo siwezi kubaliana nalo hata kidogo. Afu kumbuka wewe ni mtu mzima. Wewe sasa hivi yaani kuna level zako huko wa kupendana nao, lakini sio mimi Adamu. Umesikia? Kwanza niache na maisha yangu.
Adamu, naomba unielewe Adamu.
Ah.
Adamu. Adamu.
Una nini kwa ajili yangu?
Nina taarifa kuhusu mdogo wako. Mimi ni mjumbe tu, najifikirie mara mbili mbili. Mjumbe hauawi, ila kama unataka kuniua, niue tu, alafu na mdogo wako mkose.
Mdogo wangu yuko wapi?
Mwambie vibaraka wako waondoke hapa.
Igo, Zami, naomba mtuache.
Kamkubwa.
Na je, yupo salama?
Mdogo wako yupo salama kabisa, ila ukijifanya mjuaji huwezi mpata kamwe. Ila kesho saa 11 jioni na uje ukiwa mwenyewe bila kukosa. Ukija na mtu Basi takuta maiti ya mdogo wako.
Boss. Samahani, kuna uzembe umefanyika kidogo lakini tutarekebisha. Basi sawa. Nitalishughulikia. Sawa bosi. Nitafika kesho mapema. Sawa sawa.